Rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa qudwatana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'd, فأوصيكم ونفسي المذنبة بتقوى الله عز وجل، فإنها وصية الله في الأولين والآخرين. يقول الله سبحانه وتعالى في كتابه: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله وإن تكفروا فإن لله ما في السماوات وما في الأرض وكان الله غنيا حميدا. صدق الله العظيم. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha Allah na kipenzi chetu, shafii wetu, mtetezi wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotukutanisha hapa katika nyumba yake hii tukufu, katika siku hii tukufu, katika saa hili adhima, saa tukufu, tunamwomba ya Rabbi kwa ukarimu wake na rehma zake akatukutanishe na mtume wetu Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika al-Firdausi al-A'la, Allahumma amin. Na wasamehe wazee wetu na ndugu zetu na jamaa zetu waliotangulia mbele za haki, awajalie makaburi yao huko walipo ni raudhatan min riyadhil janna, wala yasiwe hufratan min hufari niran, Allahumma amin. Watukufu wa Islam, khutba yetu ya leo inazungumza maudhui muhimu kabisa ambayo inafungamana na mahaba ya waja kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, walladhina amanu ashaddu hubban lillah, na wale ambao kwamba wamemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi mapenzi yao wao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yanakuwa makubwa zaidi kuliko watu wengine wote. Lakini kabla hatuja kwenda kwenye khutba yetu, ni vizuri tukafahamu haya mahaba makusudio yake nini, mapenzi yanakusudiwa nini kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu na kwa mujibu wa misingi ya dini yetu ya Kiislamu. Sisi leo tukizungumza mahaba au alhub, akili za watu moja kwa moja zinakwenda kwamba mapenzi ni yale ambayo kwamba yanaambatana, yanakusudiwa kupenda mwanamme kumpenda mwanamke. Ndio hiyo mafungamano makubwa, watu wengi akili zao zinakwenda huko. Lakini kumbe kuna mapenzi ambayo kwamba yakunu najiman, yanakuwa yanatoka asili yake kwa binadamu kumpelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuangalia yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemneemesha nayo na amempa. Wenyewe wanasema jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, nyoyo zimependezeshwa za viumbe, zimefatirishwa na zimeumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumtendea wema yule ambaye kwamba amekufanyia wewe ihsani na ambaye kwamba amekufanyia wewe wema. Sasa ikiwa kumbe ndiyo mambo yako hivyo kwamba nyoyo zinampenda yule ambaye kwamba amemtendea wema mtu, vipi yule ambaye kwamba amekuumba wewe kisha akakupa asnaf, aina mbalimbali za neema ambazo kwamba wewe mwenyewe huwezi ukafika wakati ukazidhibiti ukasema neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni hizi hapa. Mwenyezi Mungu amekupa macho, kupitia macho hayo unaona wewe. Mwenyezi Mungu amekupa mdomo na ulimi ambao kwamba kupitia viungo hivi wewe unatambua kitu ambacho kwamba ni kizuri na kitu ambacho kwamba ni kibaya. Mwenyezi Mungu akakupa masikio, Mwenyezi Mungu akakupa mke, Mwenyezi Mungu akakupa watoto.
Lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakupa neema ya Uislamu. Sasa hizi neema zote ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa, je, wewe unamkabilia vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa kiumbe mwenzio kama tulivyotangulia kusema akufanyia wema, unakabilisha wema ule kwa kumheshimu na kumsifu na kwa kumtaja vizuri. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba amekupa hizi neema ulizokuwa nazo humkabilishi kwa kumpenda? Na kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuzipenda zile ibada zake. Wanasema wema waliotangulia, ibada yoyote ambayo kwamba haitounganishwa ndani yake na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ibada ile haina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dharratun min hubbin, chembe ya mapenzi ambayo kwamba iko ndani yako, ndani ya moyo wako, chembe ile ya mapenzi, wanaochuoni wanasema ahabu, inakuwa inapendeza zaidi mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala min ibada, kuliko ibada ya miaka 70 ambayo kwamba haijaambatana na mapenzi ndani yake. Ndio maana leo wengi sisi tunakuja msikitini, walillahi alhamd, tunakuja kuswali, lakini tukiziangalia swala zetu hazijakuwa ndani yake kwamba zimefungamanishwa na mapenzi ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtu anakuja anazifurumisha tu zile swala na zile ibada, kwa maana kwamba aondoe wajibu ule kwa ndani yake. Ukiifuatilia Qur'anul Karim na ukazifuatilia sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, utazikuta kwamba zote mbili kwa pamoja zinaambatanisha imani ya mtu na mapenzi. Vitu viwili vimeshikamana vyote. Twendeni tuiangalie Qur'anul Karim ilivyofungamanisha imani na ilivyofungamanisha mapenzi kwa kuweka kitu kimoja. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwenye Qur'anul Karim katika Suratul Maida, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao kwamba mmeamini. Khitabu lana, mazungumzisho haya tunazungumzishwa sisi ambao kwamba tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tumemwamini mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anatuambia, enyi ambao kwamba mmeamini, man yartadda minkum an dinihi, yoyote ambaye kwamba ataiacha hii dini akaamua ayakanusha aliyokuwemo ndani ya dini hii, Mwenyezi Mungu anasema fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbuna. Mwenyezi Mungu ataleta watu wengine baada ya nyie kufanya kwamba hamuutaki tena huu Uislamu, mkaupa mgongo, mkasema hauna maendeleo. Mwenyezi Mungu anasema ataleta watu wengine yuhibbuhum, yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwanza atawapenda watu wao, wayuhibbunahu, na hao watu pia watambadilishia mapenzi kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mahalu shahid, sehemu ya kuzingatia katika aya hii, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba sisi tukiamua kuachana na huu Uislamu, waliyadhu billah, basi tutambue kwamba atakaowaleta watakuwa na sifa ya kumpenda yeye na yeye Mwenyezi Mungu kuwapenda wao. Hakusema kwamba ataleta watu ambao kwamba wenye kuswali kwa wingi, wenye kutoa zaka kwa wingi, au wenye kufanya hivi kwa wingi, lakini ameleta kitu mahaba, mapenzi, kwa sababu ndio uti wa mgongo wa ibada yoyote, lazima iambatane na mapenzi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi ambayo kwamba tunathibitisha kuonesha kwamba imani ambayo kwamba haijaambatana na mapenzi, imani hiyo haina thamani yoyote mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema thalathun, watu watatu, mambo matatu, man kunna fihi, yakipatikana mambo hayo matatu kwa mtu yoyote, wajada halawata al-iman, mtu huyo atapata na atakuwa ameonja utamu wa imani. Mambo matatu yakiwepo kwako wewe, basi wewe tayari kwa mujibu wa maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye wama yantiqu anil hawa, hazungumzi kwa matamanio yake, in huwa illa wahyun yuha, yote anayozungumza ni maneno aliyopokea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anasema mambo matatu yakipatikana kwako wewe, umeonja tayari ladha ya imani. Katika hayo matatu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, An yakuna Allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, mtu yawe mapenzi yake ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yawe yanapendeza zaidi katika moyo wake kuliko kukipenda kitu chochote. Jiulize wewe na muweke Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na ziweke sunna zake na ziweke sheria zake, alafu jiangalie, je, wewe hayo mapenzi ambayo kwamba anayazungumza mtume katika hadithi hii unayo katika moyo wako au huna? Wengi tukijiangalia tunajikuta kwamba ibada zetu zimekosekamana hiyo kitu kinachoitwa mahaba ya kuwa na mapenzi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu wa Islam, khutba yetu pia haikuacha kutuzungumzia mambo ambayo kwamba alama kama za kuonesha kwamba mtu zikiwepo kwake yeye hizo alama atajulikana kwamba yeye ana mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama vile ilivyotuelezea, kuna alama zipo kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda na kuna alama kwamba wewe mja unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama zote zimetajwa ndani ya khutba yetu ya leo. Tuanze na upande wa mwanzo kwamba ni alama zipi ambazo kwamba zikipatikana kwa mja, basi mja huyu atahukumiwa kwamba yeye anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani hizo alama tutazozitaja moja baada ya moja, kila tukiitaja moja, jiangalie, je, alama hiyo nayo mimi? Kwa sababu tunazozitaja ni alama ambazo kwamba zitakufikisha kwamba kukuonesha kwamba wewe wampenda Mwenyezi Mungu, unayo mahaba ya Mwenyezi Mungu au huna. Kwa sababu ni watu wengi wanadai mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumpenda mtume wake. Na hatukuanza sisi wala hawakuanza watu wa sasa hivi, walianza karne na makarne. Walianza Mayahudi kusema, waqalat alyahudu wan-nasara nahnu abna'u Allahi wa ahibba'uhu, wakasema kwamba sisi ni watoto wa Mwenyezi Mungu na vipenzi vyake, wamedai. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawataka walete ushahidi juu ya madai yao kama kweli wao ni vipenzi vya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo alama ya kwanza ambayo kwamba inaonesha kwamba wewe unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na unampenda mtume wake Bwana Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alama ya kwanza atamassuku bilQur'anil Karim, mtu ni kushikamana na Qur'anul Karim, kuyaangalia yale ambayo kwamba yamo ndani ya Qur'ani na akayafanyia kazi. Mapenzi ambayo kwamba yako ndani ya moyo wako, haya sisi hatuyajui, yatayodhihirisha haya mapenzi ni vile vitendo vyako vinavyotoka nje. Kullu ina'in, kila chombo kinachopikwa ndani yake hakijulikani isipokuwa baada ya kutoa ule moshi wa juu na kutoa ile harufu ndio kitajulisha. Kwa hiyo vile vile yalikuwemo ndani ya moyo wako hatuwezi kuyafikia tukajua, je, una mahaba kweli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Je, umeshikamana na Qur'anul Karim kweli? Tutajua hivyo kwa kupitia vitendo vyako na maneno yako na afkari zako na mazungumzo yako. Hiyo ni alama ya kwanza. Ushahidi wa huo, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, man sarrahu, yoyote ambaye kwamba anafurahishwa, an yuhibbahu Allahu wa rasuluhu, apendwe na Mwenyezi Mungu na mtume wake, faliyaqra, basi asome na ayatadabbari yaliyokuwemo ndani ya Qur'anul Karim. Ukijiona kwamba wewe umekiinamia kitabu cha Mwenyezi Mungu kwa kuyazingatia yaliyokuwemo ndani yake na kuyafanyia kazi yaliyokuwemo ndani yake, basi ujue wewe una alama miongoni mwa alama za kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya pili ni al-khalwa, ni mtu kuwa na nafasi ya kujiweka peke yake akaanza kufikiria hizi neema ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa. Leo wewe angalia, kuna watu wako hospitali wanasubiri matokeo ya vipimo walivyochukuliwa. Kuna watu hawaoni, kuna watu hawasikii, kuna watu hawawezi kuzungumza. Hawa wote wewe ukiwaona hakuna kwako isipokuwa kusema alhamdulillahi alladhi afani mimma ibtala bihi kathiran min khalqi wa faddalani ala kathiran mimman khalaqa tafdhila.
Hiyo ndo la kusema kwamba wamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba amekufadhilisha akakuweka katika hiyo hali uliyokuwa nayo. Sio uhodari wako wala sio kitu ulichokitoa ndio maana Mwenyezi Mungu amekupa, bali ni zawadi tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutunuku nayo. Siha uliokuwa nayo huwezi ukaitambua zaidi ya kukaa peke yako ukaanza kuifikiria. Leo unatumia afya yako kwa kuyafanya mambo machafu, unakwenda unakunywa pombe, unakwenda kuzini, unakwenda unayafanya machafu ya aina mbalimbali, ma dhahara minha wa ma batan, yaliyokuwa wazi na yaliyojificha. Tambua kwamba as-sihhatu tajun ala ruusi al-asiha la yarahu illa al-marda. Afya ulikuwa nayo, hilo ni taji umelibeba, umelivaa. Hakuna analiona taji hilo ulilovaa wewe isipokuwa yule mgonjwa aliyokuwa hospitali ukaenda kumtembelea, ndio ana uwezo wa kuliona taji hilo. Lakini wewe kwa kuwa ni mzima, una afya, unakwenda unarudi, huwezi ukatambua kima ulichokibeba. Kwa hiyo haya yote huwezi kuyatambua ikiwa hutokuwa na khalwa ya kuweza kukaa peke yako ukazikumbuka hizi neema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizokupa. Jambo jingine ambalo kwamba litakuonesha kwamba wewe una mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kumfuata mtume wake Bwana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu wa yaghfir lakum dhunubakum. Ikiwa kweli nyie mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi. Tuangalieni sisi na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na sheria zake. Leo mu'min anaambiwa hii ni sunna ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kufanya hivi. Unamkuta Muislamu anafanya stihzai katika sunna za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'dha qad ya'lamu Allahu alladhina yatasallaluna minkum liwadha falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitna au yusibahum adhabun alim. Wajihadhari wale ambao kwamba wanakaa wanazifanyia shere sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sheria za mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema wajihadhari wao kwa kufikiwa na fitna au adhabu iliyokuwa kali. Hiyo ni alama ya tatu ukiwa nayo, ukijiona kwamba wewe unamfuata Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam katika akwali zake, katika vitendo vyake, katika maneno yako, basi wewe ujue una mahaba ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jengine ambalo kwamba wewe litakuthibitishia kwamba unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kukithirisha kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi. Ya ayyuhalladhina amanu dhkuru llaha dhikran kathira. Almar'u, mtu yoyote akikipenda kitu hukukithirisha kukitaja kile kitu kwa wingi. Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema sabaqal mutafarridun, wametangulia katika ujira kupata ujira mkubwa wale almutafarridun. Masahaba wakamwambia ni watu gani hao almutafarridun? Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam akawaambia adhakiruna Allaha kathiran wadhakirat, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi katika wanaume na katika wanawake. Muumini anakaa siku nzima hana la kufanya, mwili wake na mdomo wake umetulia kimya kabisa, wala haisi kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imamu al-Junaidi ana maneno yake anasema, min alamati, katika alama za mja kwamba anampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, dawamu dhikri, ni kudumisha dhikri kwa ulimi wake na kwa moyo wake. Jiangalie, je, wewe unayo dhikri ya kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi? Ikiwa huna dhikri, ujue huna mahaba ya Mwenyezi Mungu, humpendi Mwenyezi Mungu. Dawa yako, haya madai yako ni sawa sawa na madai yale ambayo kwamba wameyadai Mayahudi katika aya tulizotangulia kusema. Sababu Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, innal munafiqina yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wa la yadhkuruna Allaha illa qalila. Ukijiona kwamba wewe humtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo tu, tayari wewe umehama katika sifa ya waumini, umeingia katika sifa ya wanafiki, waliyadhu billah. Hayo ni baadhi ya alama ambazo kwamba za kufanya wewe kukuonesha kwamba unampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kisha kwa upande wa pili kuna alama ambazo kwamba zinatajwa na wanawachuoni zinaonesha kwamba wewe sasa unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulivyosikiliza pamoja zile alama zinazokupeleka kuonesha wewe unampenda Mwenyezi Mungu, zisikilize alama ambazo kwamba za kufanya wewe kuonekana kwamba wewe sasa unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya kwanza wanaoitaja wanawachuoni ni al-ibtila. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuonja na mitihani mbalimbali. Na Mwenyezi Mungu amelithibitisha hili kwenye Qur'anul Karim akasema, wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirina wa nabluwa akhbarakum liyamiza Allahu al-khabitha min at-tayyib. Mwenyezi Mungu huleta hii mitihani ili apate kuwachanganua wapi wenye kustahimilia na wapi ambao kwamba hawawezi kustahimilia. Ukitoka kwenye mtihani huu unaingia kwenye mtihani huu, ukitoka kwenye janga lile unaingia kwenye janga lile. Inna Allaha idha ahabba qauman, Mwenyezi Mungu akiwapenda kaumu yoyote, ibtalahum, huwapa wale watu mitihani. Na kadiri ya mitihani inavyokuwa mizito ndio kadiri ya imani yako inavyokuwa thabati mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama ya kwanza. Alama ya pili ni kuwa na alin, kuwa na upole katika moyo wako na kuwa na rahma kwa viumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa mnyenyekevu, kuwa ni mtu ambaye kwamba unazungumza na watu kwa tawadhu na kuingiza maneno yaliyokuwa mazuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi, inna Allaha idha ahabba, hakika Mwenyezi Mungu akiwapendelea kaumu fulani, adkhala alaihimul lina warifq, Mwenyezi Mungu huwatilia wale watu katika familia zao upole na unyenyekevu katika maisha yao. Unakuwa na lin, huna ukali, huna kaswa. Unazungumza na watoto wako kwa maneno yaliyokuwa mazuri, unazungumza na mkeo, unazungumza na masahiba zako na wafanyakazi wako ule waajiri chini, unazungumza nao kwa maneno mazuri. Ujue wewe una mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anakupenda. Ndio maana amekitia hichi kitu katika moyo wako. Jambo la tatu ambalo kwamba litakuonesha kwamba wewe umo ndani ya mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda, Mwenyezi Mungu anakuwekea kitu kinachoitwa alqabul, kukubalika katika huu ulimwengu. Unaona watu wanakuzungumza kwa maneno mazuri. Leo wangapi ambao kwamba twawajua, hakuna kwa watu isipokuwa kuwazungumzia kwa maneno mabaya kwa vitendo vyao walivyokuwa navyo. Je, haijafika wakati wewe mwenye kuyafanya mabaya ukastopu ukasema kwamba nataka nirudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu atakupokea madamu ya kuwa wewe ni mkweli katika hilo jambo lako? Wangapi leo ambao kwamba wanaondoka katika hii dunia, hakuna wanaowalilia isipokuwa wanalia kinafiki tu kwa sababu ya vitendo vyao walivyokuwa wakivifanya. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelibainisha hili katika hadithi pale lilipopitishwa jeneza, akasema amustarihun au mustarahun min, je, huyu mtu ambaye kwamba kapitishwa hapa amestarehe yeye kwa kuwa amekufa, au viumbe vimestarehe kutokamana na yeye? Viumbe vinastarehe, miti, ardhi inastarehe kutokamana na machafu yako unayoyafanya ambayo hutaki kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akikuwekea hicho kitu kupendwa na viumbe, humuita Jibril kama ilivyokuja katika hadithi, ya Jibril, ewe Jibril, inni ahbabtu abdan fulana, mimi nimempenda mja fulani, fa ahbibhu, mpendeni, mpende na wewe. Jibrili anatoka anawaita viumbe ambavyo kwamba viko katika uwanda wa juu mbinguni, anawaambia Mwenyezi Mungu amempenda mja fulani kwa jina. Sasa unatajwa kwamba wewe umependwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nyie mpendeni, fa ahibbuhu, mpendeni. Kisha Jibrili anatia, Mwenyezi Mungu anaweka kabuli katika watu wa ardhi ule mtu kupendwa. Unakuta mtu anazungumzwa vizuri na watu wote. Kwa sababu gani? Ana mapenzi ya kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alama nyingine ya mwisho ambayo itakuonesha kwamba wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni Mwenyezi Mungu kukusimamisha katika ibada zake, kukuona kwamba wewe umesimama katika ibada zake. Na katika hili kuna kisa maarufu ambacho kwamba wanaochuoni wanakisimulia.
Kuna mmoja katika waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikwenda sokoni kumnunua mtumwa, akapata jari ya mwanamke, akamchukua. Kisa kirefu tutakifupisha kwa sababu wa wakati. Akamchukua yule mwanamke mtumwa, akenda naye mpaka nyumbani kwake, akamkirimu ukirimu mkubwa kabisa. Kisha akamwambia, wewe ndio utakayeishi humu ndani na mimi utakuwa na mimi. Yule mwanamke akaishi na yule bwana kwa muda. Ikatokea siku moja yule sayidi, yule bwana alimnunua yule mwanamke, akataka kumchunguza huyu mwanamke anafanya nini. Akainuka siku hiyo usiku, akenda zake mpaka katika chumba chake, akasimama katika mlango au katika dirisha amsikilize anafanya nini na amchungulie anafanya nini. Akakuta yule mwanamke anazungumza maneno huku machozi yanamtiririka, anasema Allahumma inni as'aluka bihubbika li, Mwenyezi Mungu mimi nakuomba wewe kwa mapenzi yako wewe kwangu mimi. Yani amwambia Mwenyezi Mungu, nakuomba unipe ninavyokuomba kwa yale mapenzi yako uliokuwa nayo kwangu mimi, nakuomba hivi vitu vyangu unisamehe, unifanyie hivi. Yule bwana akashangaa. Asubuhi akamstopisha yule bibia, akamwambia, vipi wewe unamwambia Mwenyezi Mungu akupe vitu vyako unavyovihitajia kupewa furaha na kusamehewa kwa mapenzi anayokupenda nayo wewe Mwenyezi Mungu? Wajuaje kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda wewe? Kwa nini usiseme Allahumma inni as'aluka bihubbi laka, na kuomba wewe kwa mapenzi niliyokuwa nayo mimi kwako wewe unipe hivi unipe hivi. Wewe wasema kwa mapenzi yako wewe Mwenyezi Mungu unipe mimi hivi, wajuaje kama anakupenda? Amwambia, mimi nina yakini Mwenyezi Mungu ananipenda, na lau kama hanipendi asenge nilisimamisha mbele yake usiku huu nikainua mikono kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu anapokuinua kitandani kwako, ukaacha yale unayoyapenda, ukamwacha mkeo pale, ukamweka mkeo pembeni, ukaenda katika paka sehemu ya kutia udhu, yale maji ambayo kwamba yanatoka katika ile sehemu uliotia udhu wakati unarudi zako kwenye kuswali, ukakumbuka kwamba haya ni madhambi yangu yanadondoka dondoka, kisha ukasimama pale mbele ya mswala, sehemu ya kusalia, ujue kwamba Mwenyezi Mungu anakupenda. Nini athari inayotokea wewe kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Baada ya kuonesha alama za wewe unampenda Mwenyezi Mungu na alama kwamba wewe unapendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, athari gani zinazotokea? Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'anul Karim, ala inna awliya Allahi la khawfun alayhim wala hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Kwamba yoyote ambaye kwamba atapendwa na Mwenyezi Mungu, basi huyo hana hofu katika haya maisha ya kidunia, wala hauzuniki, na ana bishara nzuri nzuri hapa hapa duniani kabla hajaondoka kwenda huko akhira. Lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah. Hiyo ni jambo la kwanza, kwamba wewe unapata asakina, utulivu na tumanina na kutulia moyo wako. La pili, faida ya kupata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, unapata kitu kinachoitwa alhikma. Mwenyezi Mungu anatia hikma katika moyo wako. Waman yu'ta alhikmata faqad utiya khairan kathira, yoyote ambaye kwamba atapewa hikma na Mwenyezi Mungu amepewa kheri zilizokuwa nyingi. Mtu mwenye hikma na mwenye utulivu atakuwa huyu mtu mwenye maridhia. Mtu anayekosa hikma hawezi kupata raha, hata iwe dakhli yake, kiwango anachoingiza cha pesa kiwe kikubwa design gani, hawezi kuridhika. Hata awe na mke mzuri kiasi gani, hawezi kuridhika na mke wake yule, kwa sababu Mwenyezi Mungu amemtoa hikma na amemtoa kuridhika katika moyo wake. Huwezi ukaridhika. Jengine ambalo kwamba Mwenyezi Mungu analitia katika mtu ambaye kwamba mwenye kumpenda, anamwekea kumtetea katika hii dunia. Unawaona kuna watu ambao kwamba ukiwafanyia ubaya unapata jazaa yako hapa hapa, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema man aada li aduwan, yoyote man aada li waliyan, yoyote ambaye kwamba atampiga vita kipenzi changu, kipenzi cha Allah unakipiga vita, anayependwa na Mwenyezi Mungu unampiga vita. Mwenyezi Mungu anasema huyo mtu amejitangazia, ametangaza kwetu sisi kupigwa vita.
Kwa sababu yote mwenye kupendwa na Mwenyezi Mungu akiinua mikono, Mwenyezi Mungu anamtekelezea shida zake, anamtekelezea dua zake. Namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie Mungu Subhanahu wa Ta'ala na azitie ibada zetu zisiwe ibada za kusukumiza, ziwe ni ibada zilizofungamana ndani yake na mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuingie katika wale watu wenye kufanya uadilifu, ni watu wenye kutubia, watu wenye kusubiri, ili wote hawa wataingia katika mahaba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ij'al jama'ana hadha jama'an marhuma waj'al tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma wala tada' fina wala ma'ana shaqiyan wala mahruma. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab al-qabr. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin.